Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmi llahi salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lahzatin alf marra. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, ni furaha kwetu sisi kwa mara nyingine na ni shukrani kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kutuwafikia kuweza kukutana tena kwa mara nyingine baada ya kuachana kwa muda mrefu katika darasa zetu za kila baada dhuhuri ndani ya Masjid Imtiaz. Tusema alhamdulillahi rabbil alamin, na tumuomba Mola tabaraka wa taala kama alivyotuchunga tena na kutuwezesha tena kuweza kuliunganisha gurudumu hili na kuliendesha inshallah. Tumuomba vile vile yawe yale ambayo kwamba tunasikiliza yawe ni kheri na ni faida na ni matunda kwetu sisi inshallah leo duniani na kesho akhira. Innahu ala ma yashau qadir wa bil ijabati jadir. Ikiwa darasa zetu ni darasa za fiqhi za kila baada dhuhuri, baada ya kukoma katika mlango wa masala ya majosho ya sunna, tulipoeleza majosho ya wajib, baadaye alhamdulillah tukaeleza majosho ya sunna, na kwa fadhila za Mola Subhanahu wa Ta'ala na kwa taufiki yake tukaweza kukamilisha mlango wa majosho ya sunna. Leo inshallah kwa uwezo wa Mola Subhanahu wa Ta'ala vile vile na kwa taufiki yake Mola Tabaraka wa Ta'ala tutafungua mlango mpya ambao ni mlango wa almashu ala alkhuffain. Almashu ala alkhuffain maana yake ni yale masala ambayo ni muhimu kama tulivyowahi kutajiwa hapa mwanzo mwanzo katika darasa za mwanzo, tukaweza kusema kwamba inshallah masala hayo ni mlango kamili na ni mlango kwa ufafanuzi zaidi inshallah utakuja katika siku zake, na leo kwa fadhila zake Mola Tabaraka wa Taala ndiyo tunauanza mlango kama huu. Almasu ala alkhuffain maana yake ni mtu kupangusa juu ya alkhuf, wala hatuwezi kusema kupangusa juu ya socks, kwa sababu kulingamana na masail ambayo tutayazungumzia kama yalivyoandikwa katika vitabu na kama yalivyokuja katika sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, kwa kiasi alivyofahamu al-Imam Shafi'i na wanazuoni wake walioharir madhhab ya Imam Shafi'i, inatufahamisha kwamba sio socks, na kwa kiasi ambayo tutazungumzia inshallah tutayasikiliza na tutaona kwamba al-khuf ni kitu gani na Muislamu anaweza kupangusa juu ya soksi ama hawezi. Mwenyezi Mungu inshallah ajalie yale ambayo tutayasikiliza yawe tutayafahamu kwa namna ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam ameyakusudia, na vile vile sheria yetu ya Kiislamu na kama wanazuoni wetu namna waliotuletea inshallah. Tuambiwa kwamba walmasu ala al-khuffaini jaizun bi thalathi au bi thalathati sharait, asema kwamba kupangusa juu ya khufu mbili ni jaiz kwa sharti tatu. Unaweza kupangusa juu ya khufu mbili, na tusiwe na haraka kwamba hatujaeleza maana ya khufu, ndio tunakwenda kidogo kidogo, na inshallah kiasi tunavyoeleza hapo mbele tutafahamu maana ya khufu ni kitu gani. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba kupangusa juu ya khufu ni kitu ambacho ni jaiz, yani wafaa kufanya kwa sharti tatu ambazo kwamba zitaelezwa katika kitabu chetu inshallah. Kabla hajaingia katika kueleza sharti tatu ambazo kwamba tumeelezwa, kwanza tutoe dalili ya kutueleza kwamba kupangusa juu ya hofu inafaa kwa namna gani. Tuambiwa kwamba dalilu jawazi ahadithun kathira, dalili ya kufaa kupangusa katika hofu mbili kuna dalili nyingi ambazo kwamba ni hadithi zilizokuja kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Minha ma rawa al-Bukhari wa Muslim wal-lafdhu lahu an Jurair radhiyallahu ta'ala anhu annahu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam bala thumma tawadda'a wa masaha ala khuffayhi.
Faqila lahu taf'alu hadha, faqala Jurair na'am, ra'aytu Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam bala thumma tawadda wa masaha ala khuffayhi. Hadithi hii inasema kwamba imepokelewa kutoka kwa al-Imam al-Bukhari na al-Imam Muslim radhiyallahu ta'ala anhuma, na lafdhi ni ya al-Imam Muslim. Hadithi hii inasema kwamba an Jurair radhiyallahu ta'ala anhu, imepokelewa kwa huyu Jurair radhi za Mola subhanahu wa ta'ala zimshukie yeye, annahu bala, kwamba huyu Jurair mara moja alifanya haja yake ndogo, thumma tawaddaa, kisha akatawadha, wa masaha ala khuffayhi, baada ya kwamba amefanya haja yake ndogo, baadaye akasimama kutawadha. Alipotawadha, ilipofikia sehemu ya kuosha mguu, hakutoa ile socks ama hakutoa ile jawrab ama hakutoa ile khuf ambayo kwamba alikuwa ameivaa, bali alipangusa juu ya ile khuf ambayo kwamba alikuwa amevaa. Faqila lahu taf'alu hadha, masahaba waliokuwa hapo wakamwambia kwamba je, wafanya jambo hili? Kwa nini wafanya hivyo? Akasema kwamba naam, ndiyo, raaitu Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Maana ya kufanya hivi ni kwamba nilimuona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam bala thumma tawadda, alifanya haja yake ndogo Bwana Mtume alayhi salatu wasallam, thumma tawadda, baadaye akatawadha, wa masaha ala khufaihi, na Bwana Mtume alayhi salatu wasallam akapangusa juu ya hufu zake mbili. Kwa hiyo hii ni dalili tosha ya kutoka kwa sahaba huyu ambaye kwamba ni Jurair radhiallahu ta'ala anhu, kuonesha kwamba yeye alimuona Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kuwa alifanya haja yake, manake alivunja udhu, baadaye akasimama kutawadha, na aliposimama kutawadha hakuvua ile hofu ambayo kwamba alikuwa amevaa, bali alipangusa juu ya hofu yake na akaendelea na udhu wake. Na hadithi za mlango huu ama hadithi za mtu kupangusa juu ya hofu mbili, wanazuoni wanatuambia kwamba zimekuja hadithi 70. Hadithi 70 za mlango wa almasu ala alkhuffaini peke yake, lakini inatosheleza kwa kutaja japo kwa ufupi, tukipata hadithi moja au dalili moja kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam inakuwa imetutosha. Idhan almasu ala alkhuffaini jaizun bi thalathati sharait, tuambiwa kwamba kupangusa juu ya hofu mbili ni jambo ambalo kwamba lafaa kama ambavyo tumeona kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, na wanazuoni wametuambia kwamba inafaa kwa sharti tatu. Awalan, an yabtadia lubsahuma ba'da kamali tahara. Kitu cha kwanza, ukitaka kuivaa ile hofu au kuzivaa zile hofu mbili, ni uanze kuzivaa baada ya kukamilika tahara yako. Ni uanze kuzivaa baada ya kukamilika tahara yako. Ni nini maana yake? Ni kwamba usiinuke kwamba kabla hujatawadha wewe ama huna tahara uende ukachukue zile hofu uzivae. Mbona wavaa hofu? Asema hii ni sunna na ni jambo ambalo kwamba lafaa, wacha nivae hofu wakati wa kutawadha nitapangusa juu ya hofu. Tunasema ndiyo, hivyo ndivyo watu wanavyofanya, lakini wewe bado hujakamilika kuanza kufanya ibada ya hofu. Limadha? Kwa nini? Kwa sababu sharti yake ya kwanza ni uwe pale unapozivaa wewe uko katika tahara kamili. Ni kumaanisha kwamba utawadhe kwanza udhu wako kamili, miguu iwe iko wazi, uoshe miguu. Baada ya kukamilisha udhu wako ule wa mara ya kwanza, sasa uzivae zile hofu ukiwa tahara yako iko kamili. Kwa hiyo an yaktadia lubsahuma baada kamali tahara. Sharti ya kwanza ni zile hofu zenyewe, ili ufae kuzipangusa mbele, kwanza ni uwe ulizivaa baada ya kuwa wewe una tahara kamili. Nataraji hapo tumefahamiana. Kwanza utawadhe udhu kamili, kisha baadaye ndio uvae zile hofu. Kabla ya kupangusa kwanza uzivae ukiwa una tahara kamili. Wa an yakuna satiraini limahalli ghasli alfardhi min alqadamaini, wa an yakuna satiraini limahalli ghasli alfardhi min alqadamaini. Na sharti ya pili, hofu kama zile ambazo kwamba utafaa kupangusa wewe ni an yakuna satiraini, ni ziwe zimesitiri, ziwe zimehifadhi na ziwe zimeziba limahali ghasli alfardhi, ile mahali ambayo katika mguu ndiyo sehemu ya kuosha kwa fardhi. Taban tulipozungumzia katika masala ya furudhul wudhui tukasema alkhamisu ghaslu rijlaini ma'a alka'baini. Fardhi ya tano katika fardhi za udhu ni kuosha miguu miwili ila alka'baini, mpaka kwenye mato makuu mawili.
Ile angle ambayo kwamba iko baina ya nyayo na mundi, ile ndiyo mahali ambayo kwamba lazima upandishe maji juu pale. Unapopandisha maji juu pale ndio huwa umekamilisha kuosha mguu. Kwa hiyo mahali ya fardhi katika mguu ni kuanzia chini ya nyayo na mguu mzima mpaka juu ya mato makuu, ile angle ambayo kwamba iko katika mguu. Kwa hiyo hofu yenyewe ili iwe inafaa kupangusa ni lazima hofu iwe imesitiri sehemu kama ile. Nafikiri tuelewana. Hofu iwe imesitiri au inaweza kusitiri ile sehemu ambayo kwamba ndiyo fardhi kuosha katika nini? Katika mguu. Idhan an yakuna, ni ziwe hofu mbili, satiraini, ni zenye kustiri, limahali ghasli alfardhi, katika ile mahali ambayo kwamba ndiyo unaofaa kuosha josho la wajib, min alqadamaini, kutoka wapi? Chini ya nyayo. Mfano wake ama kinyume chake ni uchukue hofu ambayo kwamba siku hizi kuna zile socks ambapo kwamba hatuzungumzii kuhusu socks. Tunasema socks kwa madhhabi ya Imam Shafi'i sio hofu, wala hatuzungumzi kuhusu socks hapa, lakini tutoe mfano ili tupate kufahamika. Siku hizi kuna zile socks ambazo kwamba ni fupi, ukivaa hazipandi juu ya mguu, maanake hata kisigino chenyewe kiko wazi. Kwa hiyo uchukue hofu ambayo kwamba imefanana na socks sampuli hiyo, uivae mpaka iwe imemaliza nyayo au makisigino kidogo, lakini haikupanda kumaliza sehemu ya faradhi katika kuosha mguu. Kwa hiyo hofu kama hiyo itakuwa haijafaa. Limadha? Kwa nini haifai? Kwa sababu li'annahu ghairu satirin limahalli ghasli alfardhi, haikustiri sehemu ya wajib ambayo inafaa kuosha katika nini? Katika mguu. Idhan hofu yenyewe ili uwe unafaa kuipangusia, ama hofu ambayo kwamba inafaa kuivaa ni ile ambayo inaweza kusitiri sehemu ya wajibu. Ile sehemu ya wajibu yote ambayo kwamba hapa ni wajibu kuosha katika mguu, iwe hofu imestiri sehemu kama hiyo. Nataraji imefahamika inshallah. Sharti ya tatu, wa an yakuna mimma yumkinu tatabu'u almashi alayhima, wa an yakuna mimma yumkinu tatabu'u almashi alayhima, ile hofu ambayo kwamba inafaa kutumika katika kupangusa hofu ni kwamba sharti yenyewe ama hofu yenyewe ziwe ni hofu ambazo kwamba yumkinu, inawezekana, tatabu'u almashi alayhima, kufuatiliza mwendo ama kuzitembelea hofu hizo ukiwa umezivaa. Hapa hii ni nukta muhimu ambayo kwamba itatufahamisha hofu inayokusudiwa katika sunna, hofu inayokusudiwa katika milango ya fiqh, hofu inayokusudiwa katika Uislamu ni hofu aina gani? Unaambiwa kwamba yenyewe ukitaka kuijua ni ile ambayo unaweza kuifuatilishia mwenendo. Manake tunaweza kusema iwe ni kama kiatu, kwa sababu ukitaka kutoka nyumbani uenda msikitini, ukitaka kutoka nyumbani uenda kazini, wavaa viatu. Maana ya viatu nini? Ni kwamba ni kitu ambacho unaweza kutembelea na hakina shida, ni kitu ambacho kwamba kinaweza kuhifadhi miguu yako. Kwa hiyo hofu ambayo kwamba inafaa kupangusa ni ile hofu ambayo imechukua mada ya kwamba unaweza kufuatilishia mwendo juu yake, manake unaweza kutembelea. Okay, sasa tuangalie ile ambayo kwamba ni socks. Tunasema hatuzungumzii socks. Kwa nini hatuzungumzii socks? Hebu tujaribu kutoa hapa ni sababu gani inayotufanya sisi tuseme kwamba socks haifai. Tayib, ikiwa sharti ni kwamba uwe waweza kutembelea hofu, je, socks unaweza kutembelea? Jaribu uvae soksi hapa msikitini leo, ukitoka usivae viatu. Ukisha kuvaa soksi yako, tembea kwa soksi mpaka ufike nyumbani. Ukifika nyumbani, angalia utakuwa una soksi ama una vitambara mguuni vyataka kuvuliwa. Itakuwa imekatika katika, imelikalika kwa barabara na imekatika kwa mawe na imekatika kwa marmar za barabarani. Ni kweli ama si kweli? Kwa hiyo soksi siyo inayokusudiwa katika al-khuffain. Nafikiri tuelewana. Inayokusudiwa katika al-khuffain ni kitu ambayo kwamba imechukua mada ya kwamba ina nguvu kwa namna ambayo unaweza kufuatilizia mwendo juu yake. Bila ya kuwa ina nguvu namna hiyo, haijakuwa kwamba hiyo ndiyo khuf inayotakaniwa. Leo inshallah masala ya al-khuffain tutakamilisha sharti hizo tatu, na kesho inshallah Mwenyezi Mungu akijalia tutakamilisha sharti zingine za ziada, tupate kufahamu kwamba khuf sio socks. Kila tukienda mbele na kila sharti ambazo kwamba tutazungumzia, tutafahamu kwamba soksi sio inayokusudiwa. Kwa hiyo sharti ya kwanza ambayo imetufahamisha leo kwamba soksi sio khuf ni kwamba uwe unaweza kuitembelea. Kiufupi, khuf ni kitu ambacho kwamba kinatengenezwa na ngozi. Je, soksi imetengenezwa na ngozi? Khuf imetengenezwa na ngozi kwa namna ambayo inakuwa Ni kitu imara, kitu kilichokuwa na nguvu kwa namna ambayo ukipangusa ama haiwezi kupitisha maji yakafika mguuni. Wewe umevaa kitu ambacho kwamba umeruhusiwa kupangusa juu yake, kisha kitu chenyewe kiwe hakizuii maji kupita ndani ya mguu wako. Faida yako nini? Si afadhali ungekuwa umeosha mguu bila ya kujitia wahaka kwamba umevaa hofu ama kitu kingine. Kwa hiyo inshallah nataraji mpaka hapa tutakoma leo, na kama kuna swala lolote inshallah lakaribishwa. Muhimu ni yale ambayo kwamba tunayazungumza yapate kufahamika na yapate kueleweka, ili tumwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa namna ambayo ni ya usawa. Mwanadamu si kamili, mwanadamu ni dhaifu, lakini kwa kiasi ya bidii yako unavyojitahidi kumwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala ndivyo Mola Tabaraka wa Ta'ala anavyokupokea. Allahumma ya man wafaqa ahla alkhair lilkhair wa anhum alayhi, wafiqna Allahumma lilkhair wa a'inna alayhi birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillah.